Sasa kama mimi ndio kanisa ambalo Yesu alisema milango ya kuzimu haitanishinda. Na mimi ninapozungumza milango ya kuzimu, mimi wapendwa nina matatizo yangu kichwani. Mimi nikaanza kutafuta milango hiyo, lazima niijue ndipo nijue kama nimeishinda au sijaishinda. Kwa sababu siwezi kusema tu milango ya kuzimu. Nimegeneralize sana. Mimi nataka niijue milango hiyo ya kuzimu ni nini. Alafu baada ya hapo ndipo nianze kupambana mmoja mmoja. Wewe achana na wewe, kama wewe ya kwako ni ile ile mapepo na wachawi, basi endelea kuwashinda mapepo na wachawi. Mimi nikajiongezea nikasema ni hali yoyote inayoninyima raha, mazingira yote yanayoninyima raha. Amen. Kwa Kisukuma cha ndani ungesema uncomfortable condition. Amina. Mimi ile uncomfortable condition ndio nasema kwamba hiyo ni mlango wa nini? Is the gate of hell. Ni mlango wa kuzimu. Na nauchukia huwezi amini mama. Mama mchungaji, na uchukia huwezi amini. Sijaimaliza, iko mingine inanisumbua sumbua, naendelea kuimaliza. Napambana nayo, acha. Na lazima nifike hatua nimeishinda. Kwenye maisha yangu nitaishinda. Amen. Sasa hali inayokunyima raha wewe ni nini? Tukazungumza hapo, akasema wengine magonjwa, si ndio? Wakasema wengine na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Umasikini pia ni uncomfortable. Unakula unachokipata sio unachokitaka. Na ni majority wengi hapa tunakula tunachokitaka, tunachokipata. Wangapi mnakulaga unachokipata? Ah, inua kimoyo moyo. Haleluya. Nikaenda mbali sana ili ingawa wengine ili wanakwazika. Usikwazike, haijaandikwa popote, ni ufunuo wangu. Amen. Wala usikwazike, ni mimi. Nikasema huu ni mlango wa kuzimu wangu, nataka niushinde. Mimi nikaenda nikasema hivi, nyumba ya kupanga inanipa raha? Niliwahi kupanga nyumba moja nilipoenda hapo mjini hapo, nimetoka kwenye nyumba yangu. Nimehamia kanisa hilo nikapanga nyumba, akanifanyia 400,000 kwa mwezi. Miezi ilikuwa inakimbia huwezi amini. Yaani miezi ilikuwa inakimbia huwezi amini. Yaani nashangaa miaka ile inavyokimbia. Mpaka nikamwambia mke wangu, sisi tunamkosea Mungu kwanza. Jambo la kwanza tunakimbiza mwaka unaenda haraka. Hebu tubadilishe kidogo kwanza. Tukabadilisha, tukatafuta 150,000 ndio tukaanza kujenga ya kwetu. Angalau niliona namna mateso yalivyo, ingawa nyumba ilikuwa nzuri ya kupendeza. Yaani ukiingia unasema kweli hapa kwa mchungaji. Lakini mateso huwezi amini. Nikasema kupanga ni uncomfortable condition. Kama ni uncomfortable condition ni gate of hell. Yaani mlango wa kuzimu. Sasa wengine walikuwa wanachukia, hata nafundisha na mimi nimepanga. Mimi nafundisha na mimi nimefanya nini? Nimepanga. Kwa hiyo hapo usichukie kama umepanga, anasema umekaa kwenye mlango wa kuzimu, wala usipate shida. Ni mimi, amen. Lakini ukilichukua hili, huo mlango utaanza kuushinda. Huo mlango utaanza kuushinda. Nikasema hapana, huo ni mlango wa kuzimu. Nikaja nyingine hili nilikuta tena niko yani ghafla daladala. Ile nitesa ile. Mpaka nikaona hii tabu sasa. Niliweka kwa mfano, njoo baba. Njoo baba, njoo. Nikaweka mfano, mvua imenyesha nakimbia daladala inakuja. Ikabidi niingie hapa. Huyu mama hapa ni mnene acha, anabidi ya kula. Nikasema Mungu wangu, sasa nifanyeje hapa? Huyu ajui hata mimi mchungaji. Naangalia hivi hakuna anayesema kaa hapa baba. Hakuna. Akaja mama mwingine ana bidii ya kula, naye anakimbia mvua, ingia baba. Nikabanwa katikati. Hebu niambie jamani, hivi hivi hapa hii ni comfortable kweli? Huu si ugonjwa huu? Yaani kifanya hivi perfume nyingine, huku perfume nyingine. Nafanyeje hapa sasa baba mchungaji? Nikabaki kimoyo moyo katika jina la Yesu. Ushindwe shetani. Ushindwe. Yaani ngoja nibana, yaani nilibanwa hata. Na mimi sitaki kuchekesha, lakini nataka nikwambie tu uncomfortable condition. Amen. Nikasema hii kwanza leo kwenye ujumbe wangu naongeza ni mlango
Wa kuzimu.
Nikasema ni mlango wa kuzimu. Kama haijakutokea wewe ubarikiwe. Wangapi mmewahi kuwatokea kama mimi? Uwe wazi tu, punga mkono.
Mama si kumbe wengi na wewe hawakuogopa mchungaji. Wangapi mnatamani kushinda mlango huo? Ushinde kwa jina la Yesu. Ushinde kwa jina la Yesu. Nikaanza kumwambia mke wangu, na mimi ni mlopokaji hata kanisani. Mwaka unanunua gari, mwaka unajenga nyumba, mwaka unanunua gari, mwaka unajenga nyumba. Kumbe ndani kuna kuwa na maadui pia. Mimi sikujua. Au maadui akaanza kupiga kampeni. Tuone kama atajenga. Anajiona sana huyu. Kula alijenga na kweli kula na nyumba nzuri. Tuone hapa, tutaona. Na ni kweli kipato chenyewe hapo shida. Kipato chenyewe siku moja sema ehe. Kwa sababu mimi najua ndo nataka nishinde. Kwa nikiwa kwenye maombi yangu nakemea huu mlango wa kukosa gari, miaka nenda rudi, toka kwa jina la Yesu. Mlango wa kupanga, miaka nenda rudi, toka. Kama pepo haonekani anakimbia. Je, mlango wa kupanga usikimbie kwa nini? Ni roho tu. Wewe jaza viwango, pandisha viwango, pandisha viwango, pandisha viwango, pandisha viwango, pandisha viwango. Wakati huo mambo yalikuwa magumu, nimefulia. Hata ukisoma akaunti yangu zero. Unajuaga zero? Mimi nakwambia ukweli kwa sababu mimi nakuwa wazi kupitiliza wakati mwingine mpaka mke wangu ananiambia mengine usiseme sana. Lakini sina namna. Amen. Amina. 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 Zero. Tulikuwa kwenye conference ya jimbo. Nakumbuka ule mwezi, na ulikuwa ni mwezi wa 3 kama sijakosea, kama sio wa pili. Nikashangaa simu yangu imesoma, inaambia kwenye akaunti yako umeingiziwa milioni 17 na something. Sasa imeingia, amekosea au nani? Mimi sijui. Nikaiangalia hivi, nikavua miwani. Navaaga miwani jamani, usije ukasema avaagi hatukumuona. Imepasuka juzi hapa. Nikaangalia, nikaona na hesabu kama sioni, nikahesabu sifuri. Nikajua ni milioni 10 na nikana maangalizi hapa, nilikuwa makamu wake, nikamgonga hivi. Askofu anaendelea huko. Rafiki yangu Yesu akiingilia kati, una shida gani? Nikamwambia nimechoka kutembelea pikipiki. Wakati una pikipiki, nakwambia ukweli, nimechoka kutembelea pikipiki. Akasema wewe si mwinjilisti wa taifa, inawezekana huko katika kuzunguka mwisho mwanzo wa mwaka huu umekusanya kusanya. Naambia yani hapa kama sio wiki lijalo, wiki lile nanunua gari la kwangu. Akasema eh? Nikamwambia yes. Huku sijui nani ametuma. Mpendwa, Yesu akitabasamu, akijibu maombi yako, yani wewe unaona kama ndoto. Yani mimi siku ile nikaimba wimbo, naona kama maono, kumbe ndivyo ilivyo. Ay. Hebu taimba na wewe na kuombea Bwana akupe neema. Siku ya siku uone kama maono, lakini kumbe ndivyo ilivyo. Unasema hivi ni mimi kweli naendesha gari la kwangu? Hivi ni mimi kweli najenga nyumba ya kwangu? Hivi ni mimi kweli nakula ninachokitaka? Unaona kama maono, kumbe ndivyo. Kumbe ndivyo. Hapa ajenda sio kwamba ukajipendekeze kwa Mangi. Hapa ajenda usiende kujipendekeza kwa Mo. Hapa ajenda sio kuajiriwa. Hapa ajenda sio kupandishwa mshahara. Hapa ajenda pandisha viwango vya roho, alafu Mungu ataingilia kati kwako. Hapa ajenda sio unajua this is the blackboard. Hapa ajenda sio kwamba wewe ni msomi sana. Hapa ajenda ni kupandisha viwango. Hapa ajenda ni kupandisha viwango. Nikashangaa nimefika nyumbani kwangu. Nikasema hebu shika simu iangalie message moja wapo hapo. Akaangalia account nasoma, akasema umeandika wewe. Nikasema mama angalia vizuri. Akasema sasa kama ni hivyo twende basi tukaone benki. Nikasema leo nimechoka, ngoja nipumzike. Na hapo navuta gap kwa sababu sijui nani ametuma. Mzee nikaanza kuzitumia alafu baadaye nikaleta matatizo. Lakini ndani kuna nishuhudia ni za kwangu. Amina. Amina. Siku Ya pili ya tatu kimya, nikaenda nikamwambia mke wangu twende. Hebu chukua kama milioni 1 kwanza hapo, kamaliza matatizo yako kama saluni nini na nini na nini, nenda nako. Alafu baada ya hapo mama akasema, baba hapa ni uwanja, sema uwanja. Mimi first of all gari kwanza, lakini akasema uwanja, nikasema vyote ni milango ya kuzimu. Ngoja tuanze hicho unachokisema. Tukaenda nacho, nunua uwanja, nikasema mama kujenga wanajenga kidogo kidogo, gari wanunua kidogo kidogo. Gari wanunua cash hela nyingi. Nikamhubiri kidogo hapo, maana alikuwa anagoma kabisa. Nikamhubiri, yani hubiri kweli. Nikamwambia sasa kama ni hivyo, nikasema kidogo kidogo kujenga ni rahisi. Milioni unapata, 500,000 unapata, milioni 2 unapata, lakini gari milioni utanunua wapi? Lazima uanzie milioni zako nyingi, 7, 8, 9 kwenda huko. Unanunua gari kwa mtu ambaye angalau. Akasema basi kanunue, wacha. Haya. Mungu alinitendea mimi atakutendea wewe. Mungu alinitendea mimi atakutendea wewe. Na mimi ni kwa sababu ya matatizo yangu kung'ang'ana na Bwana. Amen. Amen. Ni kwa sababu ya matatizo yangu kumwambia Bwana hapa mimi ni critical thinker. Critical thinker katika mambo ya Mungu. Amen. Natafuta sababu, alafu kwa nini imekuwa hivi? Siku moja nikawaza, nikasema Paulo, siku hiyo utapanda, alafu utapanga foleni. Hiyo foleni tutakuwa tumepanga wote kwenda kutoa hesabu zetu mbele za nani? Za Bwana. Nikasema hapa sasa ngoja nijiangalie kwanza, nijipime. Abrahamu atakuwa mbele yangu na Paulo atakuwa hapo mbele yangu, nyuma hapo mbele yangu. Alafu mimi nitakuwa nimefuata hapo, akina Petro wako hapo. Hivi hawa jamaa akitoa, mimi sitakuwa mdogo kama Pilitoni. Nikasema Mungu nisaidie, nifanyeje? Nikaanza na mimi kwa namna yangu. Amina. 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 Mungu sio Asumani. Hajawahi kuwa Asumani Mungu. Hawa jamaa walitupa jina zuri sana. Hajawahi kuwa Asumani, kwa sababu akiwa Asumani, Asumani atakusimanga tu. Leo atakupa, kesho atakusimanga. Moja ya matatizo yanayowatesa wengi, yanawaumiza wengi, wasifikie kiwango kile Mungu anachokitaka, wanayaona kama ni ya kawaida na wala sio dhambi. Ngoja nikwambie moja ya matatizo. Namba 1. Sema wewe na mumeo mnaishije? Wewe na mkeo mnaishije? Unajikanga mwenyewe kwa mke wako na mume wako mwenyewe, mnaishije? Na hapa tamu nakwambia ukweli. Kwa mara mwisho lini mlicheka? Kwa mara mwisho lini mlicheza lede ndani? Ndio maana wanaojenga na washauri jenge chumba kikubwa. Amen. Ukinitembelea nyumbani kwangu nitakuwa sina aibu, nitakwambia ingia kidogo kaone. Amina. Amina. Ndio maana nawaambia watu angalau uwe na kaeneo fulani pale nyumbani ambako wakati fulani wewe mkeo anavaaga vizuri, lakini wakati anavaa kanguo kakulalia, watoto wamelala saa 4, wewe unaenda kusema njoo tucheze hapo. Mnakaa hapo. Mnaishije na mkeo na mmeo? Unataka ndoa yako iweje? Sasa wewe tu nyumbani kwako amani haipo na mkeo, alafu unatafuta Mungu akukumbuke. Rafiki yangu, utaomba na machozi yanatoka mpaka mwisho, haitawezekana. Kwa sababu kwenye upendo wa mwanamke na mwanaume, kwa sababu hili ni tatizo, ngoja nifafanue tu. Upendo wa mwanamke na mwanamke, Biblia inasema mwanamume mpende nani? Mkeo. Kama Kristo alivyolipenda nini? Hapa sio upendo wa agape. Hauhitaji upendo wa agape hapa. Hapa ni eros love. Kwa sababu kuna aina ya upendo eros love. Sasa eros love ni upendo wa wanandoa. Amen. Upendo wa wanandoa tafsiri yake nini? Ni kukubaliana na mkeo chochote atakachokuambia, unasikia? Ingawa na wasumbufu wakati mwingine, lakini kubaliana naye. Chochote atakachokuambia isipokuwa dhambi. Isipokuwa yaani akikwambia baba, nywele hizi zimekaa vibaya, nitakupa hela, chukua. Kama ipo mpe. Awe na amani. Kama haipo mtie moyo, usimwambie. Yaani wanawake wengine, we angalia kipaumbele.
Unamfokea mkeo, una akili sasa wewe? Utafanikiwa kweli wewe? Wanangu kule mlioana karibuni, punga mkono. Amen. Asante sana. Amina. Amina. Baba, sasa mimi kwa kweli, si umesikia mchungaji amesema nanunua gari. Mimi nilikuwa kama kichaa. Tukitembea njiani na mke wangu, tumepanda daladala, tusikutane na mwanamke anaendesha gari. Na mke wangu, muone yule binti yule mwanamke anaendesha gari. Daladala sina aibu. Na wewe, na wewe. Naambia yani mke wangu gari lako likifika tu unaenda kujifunza. Natamka mwenyewe ya kwangu. Tukifika nyumbani anasema na wewe. Yaani mpaka sasa nasikia hapa ananiwasha. Huwa napenda sana kupiga hapa. Yaani mpaka sasa hivi yaani nikishakumbuka tu hivi pananiwashaga. Samahani jamani. Haleluya. Pananiwashaga, pole sana. Samahani, mnisamee. Haleluya. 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 Ishi na hivyo, ishi na hivyo. Na Biblia ya Kiingereza imefafanua vizuri. Inasema kwa kufanya hivyo kumpenda unamfanya awe mtakatifu. Sasa wewe mkeo mwenyewe unamfanya wa jehanamu. Hebu niangalie kwanza. Yaani Biblia hii ya kwetu inasema si kwa kumosha kwa maji na nini na kadhalika na kadhalika ya Kiswahili. Lakini kwenye Efeso pale 5. Lakini hii ya Kiingereza ukisoma kama unajua zile blackboard kidogo, kasome, inakwambia unamfanya awe mtakatifu. Wamama, hebu niambieni, umempata mume chochote unachokitaka, anakwambia subiri kidogo mama, alafu anakutimilizia. Hebu niambie we mama mwenyewe unajisikiaje pale nyumbani? Hata kama una mwili kutembea utaanza kutembea. Mwili hauna. Yaani hata kama unakula matembele utaanza kunenepa. Uongo. Wamama mimi mseme wenyewe, uongo. Hapa mimi sijaona, inawezekana ni uongo. Sio hapa lakini kule kwetu. Mwanamke akifanywa vizuri. Hey. Yaani unatamani baba mwenyewe kwanza urudi nyumbani mapema. Taarifa ya habari ukaangalia nyumbani. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tumewafanya wake zetu kwa jehanamu kweli? Kwa sababu ya ubabe tu. Kwa sababu ya ushindi tu kwamba mimi ndo mimi. Unamfanya mtoto wa watu aende jehanamu, una akili sawa sawa? Na kama mtoto wa watu umemfanya aende jehanamu, na wewe jiandae kwenda jehanamu. Kwa sababu hii haihitaji uende Ulaya wala Nigeria. Inahitaji tu mwenyewe uamue maamuzi kwamba nahitaji sasa mke wangu nimweke vizuri. Nazungumza vitu ambavyo hata roho hawezi kutokea, uamsho hawezi kutokea. Hakuna ibada palipokosekana amani. Hakuna ibada hapo, hakuna ibada, hakuna ibada. Hakuna ibada, hakuna ibada. Na mtoto wa watu hakuwa jeuri, lakini anaanza kuwa jeuri kidogo. Kwa sababu mmemfundisha. Mungu atusaidie wapendwa. Acha kumfanya mtoto wa watu anaenda jana mtoto wa watu makusudi. Kwa sababu mtoto wa watu anauma BP, vidonda vya tumbo. Wewe unapeta tu. Unaona kawaida tu. Chembe ya moyo. Unaona kawaida tu. Mwambie jirani yako wewe. Kama ni mkeo yuko jirani yako hapo, kama wewe ni mmeo, unaweza kugonga mle mle, mwambie kwanza leo anza kunipenda. Mwambie kama ni mkeo yuko jirani na wewe usiogope. Na kama mmeo hayupo mwambie kwa imani kuanzia leo. Mwambie, mbona umwambii? Mwambie kuanzia leo. Hata usiolewa yuko anayekuja, mwambie kuanzia leo uanze kunipenda. Amina. Mwanamke umeambiwa mtii, kama mtii hivyo nani? Sasa una adabu kama unamtii Kristo, unakuja kanisani, hey, Yesu, Yesu nisaidie. Unajifanya unamtii na kumnyenyekea na kumpigia magoti, lakini mmeo unamdharau. Hebu linganisha tu hapo jamani, vitu vyote viko hapa hapa. Uamsho utatokea, viwango vitapanda. Hakuna kiwango hapo, hakuna kiwango hapo. Mtii kwa mjibu wa maandiko, ule utii unaotakiwa. Yaani wewe mwanamke ni kumsikiliza au kumtendea mumeo kila anachokitaka kwako, isipokuwa, yani kwenye mambo yote isipokuwa kila anachotaka mtendee, mtendee.